Yes, mabibi na mabwana, kwa mara nyingine tena na siku nyingine tena, anaongea hapa si mwingine, anaongea Daktari Dalali Hakwea Hakwea, na kuletea nyumba hii hapa ambayo iko ndani ya jiji la Dar es Salaam, wilaya ni ya Temeke, jimbo ni jimbo la Chamazi. Nyumba kali sana tajiri, kama unavyoona mazingira ni mazuri kama unavyoona tajiri, mazingira ya huku wani ndo hivi, kumeshapigwa plasta, plasta tayari kumeshapigwa kama unavyoona, mazingira yako mazuri kabisa, yapo hivyo juu kama unavyoona, mazingira yapo hivyo. Haya ndo mazingira yetu yalivyo kama unavyoona tajiri. Kuhusiana na fremu, fremu ambayo iko wazi ni moja tu, hizo nyingine zimefungwa, nimeshindwa kuingia ndani. Huo ndo mtaa kama unavyoona, mazingira jinsi yalivyo, mazingira yapo hivi, hakuna kuficha kila sehemu. Bosi na nani kidogo hapa.
Sawa.
Mazingira yapo hivyo.
Ya pili hiyo vinalingana na hii.
Inalingana
Ndogo ndio ya mwisho.
eh? Sawa. Ulizaji ndio ukubwa ndo huo. Hii ya pili, taarifa za tajiri hapa anasema zinalingana ukubwa, hii ndio ndogo. Yeah, mazingira yake ndo haya kama unavyoona tajiri. Mazingira ndo hayo. Huku kuko hivi, plasta ni mazingira haya kama unavyoona. Huku kuko hivi. Hapa tumeshaingia ndani tajiri, kama unavyoona mazingira yetu ni mazuri kabisa kabisa, kwa thamani ya shilingi milioni 70 pesa za Tanzania kama unavyoona tajiri. Milioni 70 mwenyewe ana shida na hela chap chap. Milioni 70 mwenyewe ana shida na hela chap chap. Nyumba kubwa hii kama unavyoiona. Nyumba imetulia kabisa. Nyumba ni kubwa kabisa, nyumba ina nafasi. Tuizunguke nyumba yote. Nje yote tuimalize, kisha baadaye tuingie ndani. Niko ndani ya fence humu kama unavyoona tajiri, mazingira ni mazuri kabisa yani. Kama unavyoona. Nimetokea kule unakona kule, nimekuja hadi mwisho huku, saizi naelekea huku. Huu ni mchanga mchanga huu kama unavyoona. Bei ni milioni 70 tu pesa za Tanzania. Kumbuka service charge ni shilingi 30,000. Maji yapo ya kutosha. Nyumba kali kabisa. Hichi ni choo cha nje. Hichi ni choo cha nje kama unavyoona, sehemu ya kuoshea vyombo hiyo hapo. Nyumba ndio hiyo hapo, mazingira ni mazuri kabisa. Mita zipo mbili, mita ya mpangaji, mita ya mwenye nyumba. Mwenye nyumba anaishi humu ndani, mpangaji mita yake hii hapa. Upande huu hapa, kabla tujaingia ndani kwenye nyumba kubwa, nikupe maelekezo kidogo. Ukiingia hapa unaingia sitting room. Ukiingia hapa ni sitting room. Hichi huku ni chumba na hichi kile kule ni chumba. Kwa hiyo hatuwezi kuingia ndani kwa sababu wapangaji hawapo. Wapangaji hawapo.
Kwa hiyo tutaishia hapa nje kama unavyoona. Ukiingia hapa unaingia sitting room, ukienda kule ni chumbani, chumba master na choo chake. Huku ni chumba cha watoto. Kwa hiyo tuingie nyumba kubwa sasa tajiri, kama unavyoona. Sasa tunaingia nyumba kubwa. Jikoni ni hapa. Hapa ndo jikoni kama unavyoona. Mazingira yapo vizuri kabisa. Mazingira yapo sawa. Nyumba ni nzuri, nyumba safi kabisa. Dining ni hapa. Hapa ndo dining. Mazingira ya dining tajiri kama unavyoona. Mlango mkubwa mbele ndo huu. Sitting room ni hapa. Kama unavyoona hapa ndo sitting room tajiri. Ukiachana na sitting room tutaenda kwenye vyumba kama unavyoona. Mazingira yapo vizuri kabisa kabisa. Kutoka hapo tufungue mlango wa kioo huu, tupite twende moja kwa moja katika vyumba. Chumba chetu cha kwanza ni hichi hapa, chumba cha watoto. Tiles hakuna kama unavyoona. Ukiachana na chumba chetu cha kwanza, kuna toilet public hii huku. Toilet public hii kama unavyoona tiles zimekamilika. Ukiachana na hiyo, kuna chumba cha watoto hichi hapa, nacho tiles hakuna. Chumba cha watoto tiles hakuna. Tunapita kwenye corridor. Chumba cha baba mwenyewe ndo hichi huku. Hichi kimekamilika tiles kama unavyoona tajiri. Hichi kimekamilika tiles. Mazingira ni mazuri, choo chake hichi hapa kama unavyoona tajiri. Choo kimekamilika kabisa. Nyumba inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Ukienda pale Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube unanipata.